Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limethibitisha vifo vya watu sita wa familia moja waliofariki kwa kuzama katika mto Ruvuma wilayani Nyasa walipokuwa wanavuka kuelekea mashambani kwa kutumia mtumbwi. Hao wameeleza kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa, ambapo amesema wamepata mwili wa mtu mmoja huku wengine bado wakiwa wanaendelea kutafutwa.
Ninayeongea kwa sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kwa majina naitwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Simon Maigwa. Kwa mujibu wa maelezo ambayo ningependa kutoa yanahusiana na watu sita waliofariki katika ajali ya mtumbwi uliotengenezwa kwa mti au gome la mti kusombwa na maji katika mto Ruvuma mkoani Ruvuma mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 2021 majira saa 12 asubuhi huko eneo la mto Ruvuma kijiji cha Mkalawa Mitomoni tarafa ya Mpepo wilaya Nyasa mkoa wa Ruvuma katika kivuko kiitwacho Mahamudu. Watu sita kutoka familia moja. Wa kwanza anaitwa Tosha Salum Karomba ana miaka 30, wa pili ni Umi Yusufu Umi ana miaka 28, wa tatu ni Lambo Mohamed Chiponda ana miaka 7, wa nne ni Fahami Umi Yusufu ana miaka 2, wa tano ni Fitini Salumu Urua ana miaka 22 na wa sita ni Imran Mohamed Chiponda na mwaka 1. Wote ni wakazi wa kijiji cha Mkalawa Mitomoni tarafa Mpepo wilaya Nyasa mkoa wa Ruvuma, ambao walikuwa wakitoka nyumbani kwao na walikuwa wakivuka mto Ruvuma kwa kutumia mtumbwi uliotengenezwa kwa gome la mti kuelekea mashambani eneo la Mkenda na Kawale wilaya ya Songea. Walizama katika mto huo baada ya gome hilo waliokuwa wakilitumia kuvuka kusombwa na maji na kusababisha vifo kwa wote waliokuwepo kwenye gome hilo. Chanzo cha tukio hilo ni maji kuzidi ghafla katika mto Ruvuma na kusombwa kivuko hicho. Juhudi za uokoaji zinaendelea kwa kushirikiana na kikosi cha uokoaji zimamoto, na tayari mwili wa Imran Mohamed Chiponda, huyu ana umri wa mwaka mmoja, umepatikana na wengine hadi sasa hawajapatikana. Na ule mtu kidogo na changamoto kwa sababu maji yake yana rangi nyekundu, kwa hiyo na ni maji yanayotiririka na kuna mamba mule, inawezekana aidha wameliwa au wamehamishwa kwenye eneo lingine. Timu ya uokoaji bado inaendelea, iko eneo la tukio. Wito wangu kwa wananchi ni kuchukua tahadhari, kwa sababu hii dhana ya kutumia mitumbwi iliyotengenezwa kwa gome la mti ni changamoto, kwa sababu inawezekana wale watu kwa sababu ya uzito walisababisha ule mtumbwi ukashindwa kuhimili uzito wao, na kwa sababu ni maji yanayotembea ikawa ni rahisi kuwachukua. Kwa hiyo ni vizuri kuvuka kwenye vivuko rasmi, kwa sababu ipo pale Mitomoni kuna kivuko ambacho kimetengenezwa na mbunge wa kule Nyasa anaitwa Engineer Manyanya, kiko salama. Wakitumia kile kuvuka baada ya kutumia magome ya miti ambayo sio salama, matokeo yake ni yamesababisha vifo vya watu ambavyo vifo hivi vingeweza kuzuilika endapo angechukua tahadhari.